Viswali vya Liwai. Sakina, mambo vipi?
Poa, alhamdulillah.
Mzima? Sakina, Dubai umejifunza nini?
Nimejifunza tuwe watulivu, tutapata tu,
Na kwa nini unasema hivyo Sakina?
kwa sababu kuna watu wanachoyo.
Kwa nini?
Choyo tu, choyo tu, yani mwenzie akimwona amefanya kitu hapendi, anakasirika, anakuwa raha hana.
Chuo cha vipi tena hicho?
Lakini huku nimeona upendo, upendo wengi wanaishi nao. Si umeona wale wadada pale walivyojazana, walivyoambiwa na hakimu kawaalika leo, lakini wamejaa, hawajataka chuki, hawajataka kuona huyu naye, yani anatusurprise, kwani yeye nani?
Ndio.
Ana hela huyu, ndio maana anafanya hivi.
Biko ni nini na inajishughulisha na nini?
Bicco ni kampuni ya inahusiana na transportation, lakini ni tourism kwa sababu inafanya mambo ya tour kwa watu wageni wa matourist. Kwa hiyo ukitaka safari yako, lakini pia wafanyabiashara ndege, lakini vile vile hata gari za nchi kavu tunafanya, kwa sababu kama tunampokea mgeni wetu kwenye ndege, hapo hapo anatakiwa huyo mgeni aje kupokelewa na gari za kawaida, ambako Bicco pia wanafanya.
Ya gari au ndege?
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kikubwa sana, hususan katika tourism.
Okay. Sakina, cha kumalizia kuongea kuambia kitu wa Tanzania.
Chochote naambia kwamba tupendane, kama nilivyokuambieni, mtu kafanya short notice kwamba nawaalika kwenye iftari leo, basi leo kweli watu wamekuja. Ni mapenzi. Angekuwa hana mapenzi na watu, basi watu wasingekuja, lakini kwa kuwa ana mapenzi, anaishi na utu, ndio huo utu wake. Basi tuishi nao, tuishi humo, yani tusiishi kwa chuki.